Hello guys, at Mentor Serve 45 hapa ama Serve King. Leo nitaenda kukufunza namna ya kutumia akaunti ya Stamula Agency. Stamula Agency ni platform iliyo chini ya usimamizi wa kampuni ya Best Tech Management. Na dhumuni kubwa la kuanzishwa kwa platform hizi ni dhumuni kubwa la watu kujiajiri. Haya sasa, utakapo create akaunti yako ama utakapoitengeneza na ukaifanyia malipo, itakuwa iko activated, na akaunti ikishakuwa activated ya ni kwamba itakuwa hivi, patakuwa pana welcome back, for example Serve 45 hapa mpia itakuletea total earning itakuwa ni shilingi 0, itakuwa shilingi 2700 ambayo ndio hii hapa inaitwa welcome bonus ama karibu bonus ambayo ni shilingi 2700. Okay, kwa sababu mimi tayari hapa nimekwisha hii ni takriban kiasi fulani kwa sababu nimeini kiasi fulani kutoka kwa vijana wangu kadhaa. Hapa kuna kitu kinachoitwa referral earning. Katika referral earning ni kwamba nimejitengenezea shilingi 10,000 katika referral earning. Katika welcome bonus ndo pesa iliyowekwa na kampuni, pia katika balance ndio kiwango kinachoonekana kwa sasa ambacho ninacho, ambacho nina uwezo wa kukifanyia withdraw ama nina uwezo wa kutoa, ya ni 13K. Okay, pako na njia takriban kadha wa kadha ambazo unaweza kuzitumia katika swala la kutengeneza pesa. Pako na njia inayoitwa agent bonus. Katika agent bonus ni kwamba utakuwa ukipewa bonus na kampuni ya Stamula Agency na kampuni inayoitwa Best Tech Agency ambayo ndio imeweza kuandaa hii hapa Stamula. Inaitwa agent bonus. Utakuwa ukipewa bonus kutokana na ufanyaji kazi wako mzuri katika platform ya Stamula Agency. Hapa kuna kitu kinachoitwa WhatsApp earning. Pia katika WhatsApp earning ni kwamba utakuwa ukipewa posters na kampuni na pia utakuwa ukiposti kwa status na utalipwa kupitia viewers. Hapa kuna kitu kinachoitwa deposit balance. Katika deposit balance pia utakuwa ukifanya deposit mbalimbali, aidha kama utahitaji kuspin pamoja na vitu vingine, ama utahitaji kununua viewers kupitia YouTube pamoja na TikTok. Pana kitu kinachoitwa ads earning. Katika ads earning pia utakuwa uki-earn kupitia matangazo. Pana kitu kinachoitwa TikTok earning, pia pana YouTube earning, pana trivia. Okay, pana kitu cha mwisho kinachoitwa referral link program ambayo ndio affiliate marketing yenyewe tunayoenda kuitendea kazi kwa siku ya leo. Hii link una uwezo wa kuikopi namna hii ya una uwezo wa kuitumia. For example, mimi nimekopi katika keyboard inaitwa Microsoft Soft Key Keyboard, nimeikopi iko kwa hapa. Hii link una uwezo wa kuitumia katika swala la kumuinvite rafiki. Utakapompatia mtu ni kwamba utaingiza shilingi 5,000 kama bonus ambayo utaipata kwa kuunga mtu mmoja. Je, ashumu ukiunga watu 10, 20, 30, 40 mpaka 50 uko na shilingi ngapi? Ni pesa mingi guys. So utakuja katika hii sehemu unayoiona kwa pembeni hapa. Pako na sehemu mojawapo hapa kwa pembeni hii hapa hii. Hivyo vidoti hivyo uta click. So then utakapo click pana kitu kinachoitwa voucher. Ya ni buy voucher hapa. Katika buy voucher ni kwamba utakuwa ukinunua voucher ambayo inapatikana kwa akaunti yako hiyo kwa shilingi 11,000. Mfano mimi hapa para mtu amelipia pesa katika namba yangu ya simu ya kwangu, nimepokea pesa yake. So nina uwezo wa kubuy voucher, natia tu voucher yangu moja, natia voucher, naweza tu nikatia voucher yangu moja ama voucher mbili. Nikiminya buy voucher, maana yake voucher zinatumika, pesa inakatwa kwa akaunti yangu na motivate mtu. Hapa kitu kinachoitwa withdraw. Katika withdraw pana withdraw TikTok, YouTube, trivia game pamoja na social. Yeah. Pana sehemu inayoitwa ads. Katika hii hapa PTC ndio ads. Hapa kila tangazo utakuwa ukiview na pia utakuwa ukilipwa. Kila tangazo utakalo review unajitengenezea pesa. Hapa kuna kitu kinachoitwa Twitter pamoja na Instagram. Hapo una uwezo wa kupata followers pamoja na like kama ambavyo unaona. Maanake hapa sasa una uwezo wa kubuy ama una uwezo wa kununua. Umeona eh? Okay, tunaendelea maana njia ni nyingi sana katika platform ya Stamula Agency. Hapa kuna kitu kinachoitwa WhatsApp. Ya katika WhatsApp hapa ndo ile sehemu inayoitwa WhatsApp earning ambapo utaidownload hapa posters, ambapo umeambiwa ni siku za kupost ni Monday, Wednesday and Friday.
Utakapoipost kwa status, so then baada ya masaa 23 ama masaa 20 uta screenshot na utakuja kuandika namba ya simu yako hapa. Pia hapo utaandika viewers ambao uliwapata. So then ukija kwa hii sehemu choose file, ni kwamba utakuja kufungua sasa ile pale screenshot ambayo uliweza ku screenshot ambayo inapatikana kwa simu yako. So then utakapoiweka hiyo screenshot, basi utairuhusu itaenda, utalipo kwa viewers. Hapa kitu kinachoitwa wheel spin. Katika wheel spin pana hii hapa inaitwa spin. Katika spin ni kwamba utakuwa ukianza kwa kiwango cha kubeti kuanzia shilingi 400, itakuwa ikikatwa kwa akaunti yako rezeni, utakuwa ukizungusha hii hapa spin na utakuwa ukijishindia. Okay, katika spin hapo hapo pako na njia nyingine inayoitwa free spin. Free spin maana yake ni spin ya bure, ambapo katika free spin hapa nina uwezo wa kuzungusha sasa katika hii free spin namna hii. Hapa nimezungusha, hapa nazungusha hii hapa free spin. Tuangalie tatua wapi free spin. Free spin yangu ndio hiyo imetua katika hiyo hapo point, ni kwamba nimejiongezea kiasi cha pesa pia katika akaunti yangu ya Starmula Agency. Hapa sehemu ambayo imeandikwa Forex Reasons. Hapo utakuwa ukijifunza masuala ya forex, masuala ya kutrade. Unaweza uka start course, uka get course materials. Okay, vitu kama hivyo yani unaweza kujifundisha forex, masuala ya kutrade ama cryptocurrency. Pale tu followers claim. Katika followers claim hapa napo pia hapa pana kazi yake, ambapo ni kwamba utakuwa ukipewa baadhi ya offer. Mfano unahitaji sasa kupata hao hapo followers, unaweza ukatia username yako hapo ya Instagram kisha uka claim followers na ukawapata. Pana sehemu inayoitwa game. Katika game pana chess pamoja na checkers. Ya tunaifahamu michezo ya chess pamoja na checkers. Huko kwetu watu wanapenda kuita draft, kitu kama hicho. Nadhani unaiona. Ule mchezo pia utakapocheza mchezo huu hapa kwamba utanufaika na kiasi fulani hivi cha pesa. Michezo miwili hiyo. So pana kitu kinachoitwa TikTok in. Pana buy viewers pamoja na in. Katika in ni kwamba utakuwa ukiwatch hizo videos za TikTok namna hii. Nafikiri unaziona hizi hapa videos. Utakuwa ukiwatch hizi videos, ukiplay tu ni kwamba una make money, unajitengenezea pesa kinyamwezi zaidi. Tunarudi hapo hapo katika sehemu iliyoandikwa TikTok in. Tunakuja katika buy viewers. For example, hapo unahitaji kununua viewers, basi utanunua viewers 250 kwa shilingi 540, viewers 500 kwa shilingi 1000 na kitu. So hivyo yani ukihitaji hadi viewers 5,000 basi kwa shilingi 81,000 utapata viewers wako. Lakini pia hata katika YouTube video napo pia pako hivi hivyo kama palivyo katika TikTok in hapa, na pia katika YouTube in nako pia pako hivyo hivyo. So usiwe na wasiwasi kuhusiana na swala hili hapa ambalo linaitwa ku earn money ama kutengeneza pesa katika platform ya Starmula Agency. Ya hii ndio Starmula Agency. Ya una uwezo wa kutengeneza pesa kupitia mtaji mdogo wa shilingi 11,500 na una uwezo wa kutengeneza pesa mingi sana tofauti na hiyo shilingi 11,500 ambayo umejoinia. Maanake una uwezo wa ku-earn pesa ya kutosha tofauti na hiyo. Na hii hapa ndo Starmula Agency. So kama utakuwa uko interested, basi una uwezo wa kutucheki kupitia WhatsApp kwa namba zetu za simu. Kama hujaweza ona sehemu ambayo nilikuwa nikikuelekeza ndio hii hapa. Hii sehemu ndio hii hapa hii. Hiyo ndio sehemu ambayo una uwezo wa kuclick katika swala sasa la kuanza kufanya matumizi. Okay? Na namba zetu za simu ndio hizi hapo, ukihitaji kutucheki, tucheki tu, usiwe na wasiwasi, na tutakusaidia kuhusiana na networking, vile unavyofanya kazi na vile utamake money kupitia mtaji mdogo. Basi na hizo ndo namba zetu za simu, unaweza kutucheki pia, alafu mambo yakaenda sawa.
Pia una uwezo kutupigia kawaida na tukakuelekeza kuhusiana na networking vile inafanya kazi. Usisahau kusubscribe channel yetu ya ili ukawa unapata taarifa mpya tu nyingi tu kuhusiana na platform za kutoka hapa hapa ndani ya Goldhela Agency. Pia nyote mnakaribishwa kuweza kujiunga na sisi na ukatumia smartphone na ukatengeneza pesa.